Sio unamtambulisha mchezaji usiku umezima taa kama unavusha mke wa mtu, sababu wachezaji wetu wapya watatu tumeona hii leo wakipata nafasi. Tumeona Fredi Michael Funga Funga amepata dakika zake, ametengeneza goli moja kwa maana asisti, lakini vile vile hiyo ndiyo maana halisi ya mashine ya magoli. Mashine ya magoli na kazi mbili, kufunga na kutengeneza magoli. Fredi Michael Funga Funga hii leo ametengeneza goli, amefanya kazi yake, well done. Lakini ukija ukimwangalia Pa Omar Jobe magoli mengi leo ameanza kwa kufunga goli moja, kamba ya maana kweli kweli, inatia faraja. Lakini ukija kumwangalia vile vile Karabaka amekuwa na mwendelezo mzuri, amefunga goli lake jingine hii leo, goli la pili tangu ameingia Simba Sports Club. Na hivyo ndivyo ambavyo inafanyika. Mchezaji ama mshambuliaji anatambulishwa kwenye kucheza mpira, kwenye kucheza mechi, sio unamtambulisha mchezaji usiku umezima taa kama unavusha mke wa mtu. Sasa sisi leo tumewatambulisha nyota wetu kwa kucheza mpira na watu wameona. Kwa sasa mwana Simba anaweza kakaa akasema okay, nimeona Fred Michael ana strength 1 2 3, aongeze hapa, apunguze hapa, awe bora zaidi. Mwana Simba anaweza kakaa akasema nimemuona magoli mengi Pa Omar Jobe ana uzuri huu, aongeze hiki, apunguze hiki. Nimemuona Edwin Balua anatakiwa aongeze hiki. Tayari wana Simba wameshawaona wachezaji wao. Kwa hili limekwisha rasmi, tunafurahi tumeshinda, tunaangalia kituo kinachofuata. Mara baada ya mchezo wetu hii leo dhidi ya Tembo Sports Club, kikosi kinaondoka kesho insha Allah siku ya tarehe 1 kuelekea Kigoma kwenda kuwafuata Mashujaa FC katika mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Baada ya Mashujaa Kigoma ambako ni mwisho wa nchi Kigoma huko, mechi inayofuata itakuwa ni dhidi ya Tabora FC, Tabora United nyumbani kwao Tabora. Kimsingi ni kwamba hiyo ndiyo ratiba yetu katika wiki ijayo, na niwaombe wanasimba wa Kigoma mwisho wa nchi wajiandae. Simba Sports Club inakuja huko. Simba Sports Club inakuja kuwafurahisha. Mara ya mwisho tuliacha historia nzuri ya furaha katika ardhi ya Kigoma, tunakwenda kuendelea pale pale kuwafurahisha wananchi na wakaazi wa Kigoma. Of course mechi itakuwa ngumu dhidi ya Mashujaa FC, lakini we are Simba Sports Club, tunakwenda kufanya vizuri kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu.